Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tuendelee kuizungumza michezo. Michezo ndio jadi yetu. Kama kawaida nipo na GB 64. Mambo ni mengi sana ya kimichezo. Taarifa ya dabi ya Kariakoo baada ya kuota mbawa tena kusogezwa mbele kuibukia tarehe 25. Bado wekundu wa Msimbazi Simba hawajaibuka na kutia neno lolote lile kwamba mechi ipo ama la. Ukimya umeendelea kutawala Msimbazi. Nini kinyajili? GB 64 hapa atatuambia kwa namna ambavyo wao kama mashabiki wa Simba lakini pia na wanachama wa Simba, hii dabi ya Kariakoo kuna namna ambavyo wao wameipokeaje tarehe 25. GB, ipo vizuri?
Mimi niko kwema kabisa.
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga.
Taarifa ya bodi ya ligi tumeiona baada ya mchezo kupelekwa mbele tarehe 25, lakini masuala yamekuwa ni mengi sana. Watu wanajiuliza kuhusiana na Simba ni kwa nini mpaka hii leo hawajaibuka na kutia neno lolote lile. GB, unaelewa viongozi wa Simba kukaa kimya mpaka leo hii?
Sasa Simba wazungumze nini? Kwa sababu mechi mwenyeji ni Yanga. Waliopanga tarehe ni bodi ya ligi na wengine wamejiuzulu. Simba atazungumza nini? Yaani mtu anapanga tarehe ya dabi alafu wanajiuzulu. Umeelewa? Kwa Simba ana cha kutia hapo. Simba anangojea tarehe ya mechi tu. Mechi sio yetu sisi.
Maneno yamekuwa ni mengi sana baada ya viongozi baadhi wa bodi wa TFF kujiuzulu akiwemo Almas Kasongo lakini pia Mguto. Maneno yalikuwa ni mengi kwamba kuna namna ambavyo matakwa ya Young Africans yamekamilika, lakini watu wanajiuliza kumbe kwenye hili Young Africans ndio ameshinda.
Huwezi ukasema matakwa ya Yanga yamekamilika. Yanga alikuwa anahitaji vitu vinne. Sawa? Alikuwa anahitaji vitu vinne. Alikuwa anahitaji bodi huru. Sawa? Ishaye kwa bodi huru.
Boduru bado
Walikuwa wanahitaji Wilfred Kidao ajiuzulu, ameshajiuzulu. Umeelewa? Walikuwa wanahitaji Almas Kasongo, sawa? Asiwepo kwenye bodi ya ligi. Maana wale huwezi ukasema anajiuzulu.
amesimamishwa kazi.
Amesimamishwa kazi. Sawa, wao walikuwa wanataka atoke. Mtu anayesimamishwa kazi, maana yake kuna mambo yanawezekana yakawa yameenda vizuri au yameenda vibaya, anaweza akarudishwa kazini. Kwa hiyo hakuna takwa la Yanga lililofanya nini, liliotimia. Mguto alikuwa yupo kwenye hesabu yao, kwa sababu Mguto automatic alitakiwa asiwepo kuwa kiongozi wa nini, wa bodi ya ligi, kwa sababu tayari ameshafeli kwenye uchaguzi wa Coast akiwa kama mwenyekiti wa dhamani. Kwa hiyo kwa sasa hivi yeye mwenyekiti ni mwingine, kwa hiyo yeye sasa hivi hana mwenyekiti ndani ya Coast. Na sifa za mwenyekiti wa bodi lazima awe mwenyekiti wa klabu fulani. Kwa hiyo Mguto hana sifa za kuwa nini mwenyekiti. Kwa hiyo huwezi ukasema takwa la Yanga hapa limefanya nini, limefanikiwa. Isipokuwa kikubwa si tunaangalia mpira wetu tunaupeleka wapi. Umeelewa? Yaani mpira tunaupeleka wapi? Kwa sababu vitu vinavyofanyika havina msingi wala havina mantiki ya kujenga mpira wa Tanzania. Ila bali ndio unazidi kuubomoa mpira wa nini? Mpira wa Tanzania. Na ndio maana sisi Simba mpaka sasa hivi viongozi wamekuwa nini? Wamekuwa kimya. Sisi lolote watakalozungumza viongozi wetu, wakisema wapeleke timu sawa, wasipopeleka timu sawa, kwa sababu sasa hivi huu mpira ulipofikia unaweza ukaja ukatoa pingu.
Mpira ulipofikia.
Unaweza ukaja ukatoa pingu. Kwa hiyo bora tuache tu. Wanavyotaka wao ndio hivyo hivyo. Umeelewa? Yaani wanavyotaka wao ndio hivyo hivyo, twende hivyo hivyo.
Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanalalamika na kusema kwamba kwenye hili wameonewa. Ni kweli GB 64 kwa namna moja ama nyingine, ni kweli Simba wameonewa kwenye hili kwa baadhi ya maamuzi?
Kwa kuonewa tumeonewa, kwa sababu haiwezekani ukawa unaisikiliza timu moja miongoni mwa timu 16. Yaani timu moja ndio inapanga kila kitu. Umeelewa eh? Hilo swala kiukweli sio Simba tu wameonewa, vimeonewa vilabu vyote. Na wameonewa watu wote, watu wa mpira. Kwa sababu si utaratibu. Sawa? Kwamba taratibu fulani za kimpira ukiona wewe timu yako haina uelekeo wa kufanya vizuri, basi tayari wewe unaona viongozi wa TFF hawafai, viongozi wote hawafai, ligi wamejimilikisha wao, wamezamini vilabu takribani 8, vyote tunafanya nini? Tunanyamaza. Si umeelewa? Lakini tuangalie, je, haya mambo wanaoyafanya yanawasaidia nini kwenye mashindano ya kimataifa? Na ndio maana Simba siku zote unatukuta sisi tunafanya vizuri kwa sababu hatudekezwi. Yaani siku zote mtoto wako ukitaka afanye vizuri kimaisha, usimdekeze. Umeelewa? Kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Yaani siku zote ndio inakuwaga hivi. Kwa hiyo ukizoea mambo ya kudekezwa dekezwa, sawa, lazima utakuja kupatwa na matatizo katika maisha mengine huko mbele. Na ndio maana Simba sisi hatuko tayari. Sisi tunacheza ligi kama ligi kama inavyotaka, tunafuata kanuni na sheria Za bodi ya ligi zinasemaje, kanuni za TFF zinasemaje, sawa, na matamko wanayoyatoa sisi tunayafuata, kwa sababu tunajua kafu kule hayupo mama, kafu kule hakuna kiongozi yoyote wa nchi anaweza akaja akafanya nini akakusaidia. Kwa kikubwa sisi tunachoangalia uhalisia wa nini, uhalisia wa mpira, na ndio maana tunafanikiwa katika mashindano ya nini ya kimataifa. Lakini leo mimi Yanga naifananisha, yani naifananisha na mtoto ambaye yani anadekezwa nyumbani kwao. Ukiangalia hata wa mateja wanaovuta unga, wanaokuwa wezi, wanaokuwa wasenge, huwa mara nyingi, sawa, ukiangalia background ya malezi yao yanakuwa ni malezi ya kudekezwa dekezwa, ndio unakuta wanaangukia kwenye uteja, wanaangukia kwenye wizi, wanaangukia kwenye mambo ya sofa katika nini ya katika jamii.
Tuangalie kwa namna ambavyo sasa barua ya Simba ya mwisho katika kuelekea katika mchezo wa tarehe 15. Barua ya mwisho ya Simba inasema kwamba hawatoshiriki mchezo wowote tofauti na wa tarehe 15. Turejee nyuma kwenye hii barua ya Simba GB. Barua ya Simba inaweza ikatupa taswira gani kugairishwa kwa dabi ya Kariakoo? Awali wakisema kwamba hawatoshiriki mchezo wowote baina ya tarehe 15.
Ukiangalia mpaka sasa hivi, kwa sababu viongozi hawajaongea lolote, ina maana barua bado imesimama pale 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 kwamba hatutopeleka nini, hatutopeleka timu kulingana na ile barua iliyotoka na kauli iliyotoka.
Barua inasimama ya kwamba
Na ndio maana sasa hivi viongozi, hata sisi mashabiki wanachama, tunasubiria tamko la viongozi, wataongea nini juu ya hili.
tuangalie namna ambavyo sasa GB 64 babu, mashabiki wa Simba wanaunga hoja kwamba tusipeleke timu uwanjani ama tusicheze hii dabi ya Kariakoo. Hii hoja ina mashiko kwa mashabiki wa Simba. Kwa upande wenu, kabla tamko la viongozi halijatoka, hii hoja itakuwa ina mashiko?
Mimi nadhani tuonyeshe kwamba sisi tuna tolerance kwenye mpira. Yaani tuonyeshe ukubwa wetu. Simba ni timu kubwa East Africa, East and Central sasa hivi. Simba iko ndani ya tano bora, ndio timu pekee iko ndani ya 10 bora za CAF. Na sisi ndio wenye tuzo ya mashabiki bora barani Afrika mpaka sasa. Sawa, kutokana na mashindano ya African Football League. Kwa hiyo tutakuwa tuonyeshe ukubwa wetu. Si tuachane na huu ujinga, tupeleke timu twende tukacheze nini? Tukacheze mechi.
Kwa hiyo haungani na wale ambao wanasema kwamba tusipeleke timu tarehe 25.
Kwanza unatakiwa uangalie athari za kuto kupeleka timu. Umeelewa eh? Wenzetu hao wamesema wapeleke timu, wametetewa. Je, wewe mtetezi unaye? Si umeelewa? Yaani kwa mfano, unajua sasa hivi Simba ilivyo ni sawa sawa na mtoto ambaye alifiwa na mzazi wake. Amefiwa na baba yake, si lazima atachukuliwa, atapata malezi kutoka kwa ndugu. Ndio Simba ilivyo. Sasa hivi kwa mfano wewe baba yako amekufa, umechukuliwa na mjomba. Hivi kwenye ile familia ya mjomba, mjomba ana watoto zake. Wewe unapofikiria pale likitokea tatizo lolote, mtu wa kwanza kusaidiwa ni nani? Si mtoto wa mjomba. Kwanza anaanza na mwanawe, alafu ndo anakuja wewe. Sawa? Kwa hiyo wenzetu wao wamesaidiwa. Umeelewa? Sasa je, sisi tutasaidiwa? Umeelewa? Inawezekana tukaja tukagoma kwenda kucheza mechi, alafu mwisho wa siku tukanyang'anywa pointi 3, alafu tukanyang'anywa na pointi zingine ngapi? 15. Kwa hiyo tayari tutakuwa tumepoteza nini? Target yetu na malengo yetu ya msimu unaofuata. Kwa hiyo kikubwa mimi nadhani viongozi wangepeleka tu timu, twende tukacheze nini? Tukacheze mechi. Kwa sababu tuangalie maslahi haya wanaoyafanya Yanga yanawasaidia nini kwenye mashindano ya kimataifa? Wana ugeni gani na kombe la ligi? Haya maslahi wanaoyataka ni kwa ajili ya mashindano ya ndani ambayo yeye amechukua mara 30 kama anavyodai, Simba akachukua mara 22. Kwa hiyo hakuna mwenye ugeni na hili kombe. Mambo haya litakuwa fanya Azam ndo wageni wa hili kombe, Mtibwa, vitimu vidogo vidogo hivi. Lakini sio Simba na Yanga. Simba na Yanga tayari wao wana nini? Haya mataji washachukua sana. Kwa hiyo unapotengeneza maslahi ya kulitetea ili kombe kwa nguvu, tafsiri yake unakuja inaenda kukusaidia nini katika mashindano ya nini ya kimataifa? Kaa kwenye uhalisia wa mpira. Leo umemwona National anavyonyanyasika naye Misri. Wakubwa wote ndio wanavyonyanyasika hivyo hivyo. Umeelewa? National ananyanyasika naye amenyang'anywa pointi ngapi? Pointi 3. Umeelewa? Kwa hiyo na Simba tusiwe katika mfano huo. Si twende tupeleke timu, twende tukacheze nini? Tukacheze mpira, kwa sababu timu yetu imeanzishwa kwa ajili ya mpira. Hao wengine walianzishwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa. Ndio maana unaona usiasa bado unaendelea mpaka leo hii. Imekuwa kama laana ya wakoloni. Kwa mpaka leo bado wanaendelea na masuala ya kisiasa siasa, mambo ya kisiasa siasa. Kidogo wanakimbilia kwenye serikali, kidogo wanakimbilia serikalini, kidogo wanakimbilia. Lakini Simba ameonewa mechi ya kwanza ya dabi. Umesikia ameenda kwa mama? Au umesikia ameenda kwa amemuita waziri mkuu, sio amemuita waziri nani, sio nani? Kimya.
Tumeongea sisi mashabiki, tumelalamika, afu mwisho wa siku kimya, tunaendelea na nini? Na ligi. Lakini kitendo tulichofanywa sisi Simba cha kukataliwa penalti tatu na Kayoko na goli moja, kama angefanywa wao Yanga, sasa hizi ile swali ingekuwa lishafika wapi? Lishafika sehemu husika. Kwa hiyo wao wako nature yao serikali, ilianzishwa timu yao kwa ajili ya masuala ya nini? Ya harakati za uhuru. Kwa hiyo bado wako mpaka leo wana nature ile ya serikali, nature ya kichama chama. Lakini sio Simba. Simba ilianzishwa kwa ajili ya mpira. Na ndio maana unaona hata kimaendeleo kwenye mpira sisi tuko juu kuliko nani? Kuliko wao. Kwa hiyo sisi tuonyeshe ukubwa wetu. Sisi tunashika nafasi ya 5 barani Afrika. Sisi tukianza ukorofi moja kwa moja tunaweza tukaja tukafungiwa. Ligi inaweza ikafungiwa kwa sababu Simba anajua sheria. Sababu tutaenda mpaka kasi huko FIFA, tukiingia huko sisi huwa haturudi bure. Kwa hiyo inaweza ikaja kafali tukafungiwa kama Kenya walivyofungiwa. Sasa je, tukishafungiwa wewe unavyofikiria atakayeathirika nani? Sisi ndio wenye hitaji la kwenda kucheza klabu bingwa wa dunia msimu unaokuja. Umeelewa? Kwa hiyo tukifungiwa maana yake tusicheze mashindano ya kimataifa. Tayari vision and mission za Simba Sports Club zinakuwa zinafanya nini? Zinapotea. Kwa hiyo sisi tuwaache wao, si wanasema wameshinda. Wao serikali ya kwao, nchi ya kwao, wanajiita wao wananchi. Basi tuache na ujinga wao. Yaani toto likiwa jinga wewe liache, lakini mwisho wa siku utakuja kuona. Mimi wakati nasoma katika ngazi ya familia yetu, umeelewa? Kulikuwa na mdogo wetu fulani. Yeye alikuwa kusoma hataki, akijidai kwamba sawa pale tunapoishi yeye ni kwa baba yake na mama yake. Si umeelewa? Sisi tuloenda pale kwa ajili ya kuchukuliwa kwa sababu wazazi wetu wamekufa, tukawa tunajisomea. Mwisho wa siku sasa hivi ananjanja mtaani, sisi wengine tunaendelea na maisha yetu, tumepata elimu. Kwa hiyo ni sawa sawa na Yanga. Kwa hiyo Yanga na Simba ni sawa sawa na watu wanaoishi kwenye nyumba hii. Lakini huyo mzazi ni wa Yanga. Simba yeye ni mtoto wa marehemu, ameenda pale kulelewa. Kwa hiyo Simba hana kauli, kile anachoongea anaonekana mbaya, kile anachokifanya anaonekana yeye mbaya. Lakini mwisho wa siku huyu Simba ndio atakayefika nini? Anayefika mbali. Ndio maana nikakutolea mfano huu. Kwa hiyo sisi watu wa Simba, sawa, tusiwe na wasiwasi. Sisi tarehe 25 twende. Mimi na uhakika tarehe 25 huyu anakufa, tunamfunga tu vizuri tu. Hana timu. Na hapa anachotaka Yanga, huu ni mtego. Wameweka hivi ili sisi tususe tena tusiende kwenye mechi, ili wapewe pointi 3 za mezani, huu ubingwa mwaka huu wauchukue mezani. Kwa sababu wanajua uwezo wa kucheza na sisi hana. Si timu yetu iko bora, timu imefika fainali kombe la shirikisho. Tuna kikosi kikubwa, tuna kikosi chenye wachezaji wenye uwezo mkubwa. Wao timu yao ishachuja na ishavuja. Azizi ameondoka, kina Yaokwa sote washaumia, kina Khalid Aucho majeruhi. Kwa hiyo anachokitafuta sasa Simba asuse. Umeelewa? Simba asuse ili wapewe pointi 3 za mezani. Na kwa nchi hii, kwa Yanga jinsi anavyobebwa inawezekana. Unaweza ukashangaa viongozi hao wanaong'ang'ania kwamba mechi ichezwe. Simba akigoma hawatokaa tena eti watafute suluhisho mechi isogezwe mbele. Utashangaa Yanga anapoa nini? Anapoa pointi 3 na sheria na kanuni zitafuatwa.
Wapo ambao wanahoji kuhusiana na ile barua ambayo imetoka TFF kugailisha mchezo, sababu ni zipi za kupeleka mchezo tarehe 25? JB binafsi barua umeisoma, umewaelewa TFF kupeleka mchezo mbele, sababu hazijaorodheshwa pale.
Mimi pale sijawaelewa, nilichokielewa mimi zile picha zilizotangulia tu.
Picha gani?
Picha ya mama mheshimiwa, mama yetu Mama Samia, na viongozi wa Simba, picha ya mama yetu mheshimiwa Mama Samia na viongozi wa Yanga. Zile ndo nizilielewa kwamba sababu ya kuahirishwa mchezo mama ndo ameweka, ni ametafuta suluhishi baina ya nini pande mbili. Lakini sababu za kuahirishwa mchezo mimi sijaziona.
Mara baada ya zile picha kupostiwa na barua ya TFF ikafuatwa, wanasimba wenzako wanahoji sababu, wanasema kwamba kama Young Africans walioji matakwa yao yakamilike, baadhi ya matakwa mpaka hivi sasa yamekamilika, na Simba wao baadhi ya mashabiki wenzako wa Simba wanasema kwamba hadi wapate sababu za mchezo kupelekwa mbele ndipo wanataka timu yao iende uwanjani.
Ikafuata. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hakuna kitu kizuri kama busara. Sawa? Na wala si utumwa. Si umeelewa? Ligi sinaisha. Si kuna vikao vya bodi vya nani vya bodi ya ligi katika maboresho ya kanuni na vikao vya TFF katika maboresho ya kanuni. Kule sasa ndo kabla msimu hujaanza ndio viongozi wanatakiwa waende wawe na msimamo. Lakini hauwezi ukaweka msimamo sasa hivi wakati ligi inaelekea kuisha. Tumalize kwanza ligi alafu kinachofuata ndo tutajua. Lakini kwa hili mimi nadhani tusimwangushe mama, twende tukacheze mechi. Sawa eh? Amani ipatikane, utulivu uwepo, ligi iishe, bingwa ajulikane nani basi.
Wanaokwenda kimataifa wajulikane. Biashara imeisha, sisi tulipitishe liishe.
Hii mechi ya tarehe 25 ni mechi ngumu sana. Ni mechi ya fainali katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Anayeshinda ndiye ananyanyua kwapa kwa namna ambavyo kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii mechi imechukuliwa kama mtego. Ndio maana mashabiki wa Simba baadhi wanasema kwamba endapo tukipeleka timu pale tukifungwa, hii itaonekana ni fedhea kiasi gani.
Na kwenye mchezo ndio maana huku kwenye mpira, siasa, unatakiwa uwe na kitu chochote, kitu kinachoitwa competition. You must have a tolerance. Lazima uwe na tolerance. If you don't have a tolerance, huwezi kushiriki katika competition ya aina yoyote. Yaani kikubwa unatakiwa uwe na tolerance. Tolerance ndio inatakiwa. Kwanza Mungu ana mambo yake. Mungu ana kitu kinaitwa haibu. Ni vitu ambavyo vilivyojificha. Hajulikani nani atakayeshinda. Sasa wewe una shaka gani? Mechi inaenda kuchezwa wachezaji 11 uwanjani. Mshindi ndo anaenda kutafutwa pale. Mimi nadhani tusiwe na shaka lolote. Tuangalie ubora wa timu yetu. Kama umeweza kucheza na timu za ukanda wa unafu 5 zote umezitoa, watano mpaka kafanya dhuluma ndo kakutoa.